Kijana wa mwisho ndio mlete yule, mpatie mic.
Nani? Haya, twende.
Inasema mwalimu,
Ninyi
inasema ninyi mlimtuma watu,
mlituma watu kwa nani?
ninyi mlituma watu kwa Yohana,
Ninyi mlituma watu kwa Yohana. Yeye anasema kwamba Yohana ndiye amesema maneno hayo. Yesu anasema ninyi mlituma watu kwa Yohana, sawa?
Naye akashuhudia kweli.
Yeye alishuhudia kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu kwa ushahidi wa Yohana 17:17. Bimaana kwamba Yohana alishuhudia maneno ya Mungu. Twende.
Inasema 17:17 Yohana.
Sijakwambia usome 17:17, endelea na ile andiko.
Inasema mwalimu,
Ndio.
Lakini mimi sipokei ushuhuda kwa wanadamu.
Lakini mimi nini? Yesu anasema sipokei ushuhuda wa wanadamu, sipokei maneno ya wanadamu, sipokei ushuhuda wa wanadamu. Sasa Yohana ni mwanadamu. Yohana akisema kitu, Yesu anasema hiyo wachana nayo, iskada, haifai, haitakikani. Kwa hiyo na maneno ya Yesu ya Yohana uliyotutolea Yesu mwenyewe hataki. Sasa sisi Eastleigh Waislamu ndio tuchukue, eh? Yesu anasema mimi sitaki maneno ya Yohana, na alikuwa na yeye. Halafu Ronald anatuletea maneno ya Yohana ati Eastleigh tuchukue. Kweli tuko tayari? Hatuko tayari. Hiyo haingii katika akili.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Yeye si Mungu
Yeye si Mungu
nidham.
wala yeye si mtoto wa Mungu.
wala yeye si mtoto wa Mungu.
Tayari ushakuwa Muislamu. Sasa ukishakuwa Muislamu, madhambi yako yote Mungu amekusamehea, Mungu ashakufutia madhambi yako yote. Wewe ni mtu mpya sana katika dini. Yaani hapa kuna watu wako na mijidhambi, lakini wewe hapa, wewe ni bora sasa hata kuliko sisi. Sasa kuna jambo la pili ambalo linafuatia hili. Mwalimu, 62:2 Isaia.
Haya mwalimu, Isaya 2:2,
Ndiyo, hii ndio inafuatia 62:2.
Isaya 62:2,
62:2.
2:2.
Haya, hii ndio jambo linafuatia mtu akishakuwa Muislamu.
Haya mwalimu wangu, inasema mwalimu wangu, na mataifa wataiona haki yako,
Naam. Sasa hapa Eastleigh tayari tushaona haki yako na tunaona ushakuwa Muislamu. Twende.
na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako,
Sawa. Na pia wafalme wa dunia wataona utukufu wako. Sawa.
nawe utaitwa jina jipya.
Nawe unaona maneno hayo, ulikuwa unaitwa zamani na Njala, sasa unaitwa jina mpya. Jina hii ni ya kukuonesha kwamba wewe ni Muislamu. Hebu mpatie mic. Sasa tunataka tukupe jina jipya kabisa. Wewe katika majina, ni jina gani ambalo lilikuwa linakupendeza, ambayo unasema nikiwa Muislamu nitakuwa naitwa hivi?
Zara.
Zahara. Masha Allah. Huyu anasema jina Zahara ndiyo jina ambayo imempendeza. Kwa hiyo utaitwa Zahara na Njala. Ushasikia eh? Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu. Naona kwamba umekuja na mama ambaye naamini kwamba amekuleta. Sijui uko hapa Eastleigh?
Kwa hapa.
Unafanya kazi hapa Eastleigh? Asante. Unaweza pata nafasi ya kusoma. Mwenyezi Mungu amkubalie hiyo decision ambaye amechukua. Ndugu yangu, umechukua ushauri mzuri na umechukua decision bora katika maisha, kwa sababu wewe hata ukipewa dunia mzima, halafu baada ya kwamba umepewa dunia nzima, halafu ukafa, ukishakufa kesho Mwenyezi Mungu akuadhibu, yote inakuwa useless. Lakini ukakosa dunia halafu ukufe, Mungu akuweke katika paradise, wewe hapo ushafaulu. Na ukiingia katika paradise unapewa kila kitu, manyumba, magorofa unapatiwa huko.
Unapatiwa kila kitu, magade na everything, na haukufi, starehe ya kuendelea. Kwa hiyo umetengeza decision nzuri, ushauri uliochukua ni mzuri. Kwa hiyo fuata nyuma yangu maneno haya, alafu unakuwa Muislamu. Haya, mwalimu weke kidole hivi. Haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nashuhudia ya kwamba
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir! Huyo Muislamu wa pili leo. Kanisa tayari shapunguza wawili, na katika Uislamu tumeongeza wangapi? Wawili. Takbir! Haya, ndugu zangu, kwanza amesimama hapa, hebu rudini chini kabisa, hataki mtu asimame hapo juu. Pale mliosimama hapo juu kwa lami, chini kabisa, tunakanyaga chini kabisa, maana hapa mtazuia wengine, alafu uwanja utakuwa mdogo. Sasa ndugu yangu, ukishasilimu jambo la na bahati mwalimu amekuja, mwalimu umeona ule ashasilimu, usiende uongee na yeye. Ukishasilimu kuna jambo la pili linafuatia. Jambo la pili ni wewe kuchukua jina jipya. Pengine ulikuwa unasema nikiwa Muislamu nitaitwa hivi ama nitaitwa vile. Jina gani ulikuwa umejichukulia unasema nikiwa Muislamu ningependa jina hii?
Musa.
Musa. Waislamu takbir.
Allah.
Ndio kidume pale anachukua video. Huyo pia anaitwa Musa.
Musa.
Unaona eh?
Mashaallah.
Vizuri sana. Kwa hiyo Musa, karibu katika Uislamu, na vile vile mambo na taratibu ambazo za kufuatia, kuna mwalimu hapa atakueleza.
Wewe kwenda
Kwa hiyo mwalimu ndio yule mgeni, mchukue, zungumza naye. Ronald, habari gani?
Halo. Salama sana.
Kwa salama.
Salama.
Karibu sana katika mkutano wetu.
Ndio.
Wewe upotea sana,
Kazi.
lakini leo huko ni kazi eh? Na kazi nayo inakubalika. Ukipotea kwa ajili ya kazi inakubalika. Sasa nimeona umekuja, nishakukaribisha pale, umeketi. Unasemaje, uko na swali pengine kwa Waislamu?
Yaani kuna swali Korani 2:34.
Qurani 2:34, hiyo ndio swali lako kwa Waislamu. Haya, msomee mwalimu hiyo Qurani 2 aya yake 34.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
Na wakumbusha watu habari hii tulipowaambia malaika msujudieni Adam, yaani muadhimisheni kwa ile ilmu yake aliyopewa.
ndio nini? Sawa. Haya,
Wakamsujudia wote isipokuwa Ibilisi, akakataa na akajivuna, na tokea hapo alikuwa katika makafiri.
haya, ndio. Haya, mpatie swali lake liko hapo.
Swali langu nauliza, wakati Mungu aliambia malaika wamsujudie Adam, ni ile sijida mnapiganga ya chini ama sijida gani?
Ndio, ndio. Sijida ni moja tu, lakini sijida iko tofauti tofauti, sawa eh?
Wewe ni control ile gari kule.
Kuna sijida ambayo ni ya salamu, kuna sijida ambayo ni ya ibada. Shanipata vizuri?
Kuna salamu ya kuingiza kichwa chini, sijida ya salamu ya kichwa chini,
Iko ilikuwapo, lakini Mungu akapiga marufuku. Ilikuwapo. Na hata mfano mzuri unaenda wapi? Kwani Yesu alipozaliwa, si kuna wale mamajusi wa mashariki walienda kumsalimia?
ndio
Walifanyaje?
walimsujudia,
Sasa walimsujudia kwa salamu.
sio kwa salamu kwa Biblia.
Asubiri, hatutaki maneno ya kichwa,
Najua niliuliza hiyo swali mwalimu.
hatutaki kichwa. Ukisema walimsujudia kwa ibada na unatoa dalili kwamba hao walimsujudia kwa kumwabudu, sawa? Mimi kulingana na ushahidi uliopo ni kwamba walimsujudia kwa salamu. 2:1 Mathayo, mpe huyo.
Yaani nataka kusema mwanadamu aliabudiwa.
Wewe ukisema ni kwamba walimsujudia kwa ibada, wewe unatutolea tu andiko kwamba walienda kumsujudia kwa kumwabudu. Mimi sitakuwa na tabu. Kwa hiyo sijida iko aina kadhaa. Kuna kusujudu kwa ajili ya kuabudu, Kuna kusujudu kwa sababu ya heshima, kuna kusujudu kwa sababu ya salamu, na hii yote ina dalili yake ndani ya Biblia yote na hata katika Qur'ani. Hatuna tabu. Kwa hiyo msomee 2:1 Mathayo,
Ani 2:2 Mathayo.
2:2 Mathayo, twende.
Inasema mwalimu, yuko wapi yeye?
Ndio anzia 1 ndio eleweke.
Inasema mwalimu, Yesu alipozaliwa
Ndio Yesu alipozaliwa
katika Bethlehemu ya Uyahudi,
katika unaweka watu pale chini, teremkeni pale Waislamu chini, nafasi.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode,
Huyo ni Yesu amezaliwa zamani za mfalme Herode. Ndio tazama,
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu
unaona mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
unaona, wanauliza yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Uyahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Kwa maana tumeona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia. Twende.
Inasema mwalimu, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Naam, ndio. Ehe,
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na
na nini?
waandishi wa watu.
Unaona, mpatie huyo. Kwa hiyo wao walienda tu kumpa salamu, wamesikia kuna mfalme amezaliwa sehemu, wameiona nyota yake, wameenda kumsujudia, lakini sio kwa kumwabudu, kwa kumsalimu tu, kwa sababu ni mfalme.
Hapa sijaona salimu, lakini
Ndiyo, na pia hakuna ibada.
kusujudu obvious ni ibada.
Obvious kwa fikira yako. Hebu mpatie mwalimu, ngoja kidogo, hebu rudia.
Lakini wewe ushatoa Wacha niulize swali lingine. Mwalimu,
Ashaelewa. Anauliza swali lingine.
wakati Mungu aliamrisha watu malaika wamsujudie Adam, na kwa Biblia Mungu ameamrisha tukubali.
Ndio. Nini?
Wakati Mungu aliamrisha malaika wamsujudie Adam, Ibilisi alikataa.
Ndio.
Sisi kwa Biblia tumeamrishwa tuite Yesu mwana wa Mungu.
Ndio.
Unataka sisi tukatae tuite Ibilisi pia?
Ngoja, hiyo ni swali mbili tofauti. Hiyo swali mbili haziingiliani.
Juu sasa ni amri zote.
Weka swali sawa, usiweke maswali ambayo ieleweki. Weka swali sawa, swali yako ieleweki.
Haieleweki yani.
Weka swali sawa.
Mimi nasema unajua point hapo ni amri. Mungu ameamrisha malaika wamsujudie. Kumbe kuna wakati Mungu anaamrisha kitu ifanyike kwa watu wake.
Kwa hiyo aliamrisha ni nani?
Ni Mungu.
Wapi?
Kulingana na Korani hapo,
Asante. Haya, kwa Biblia nani aliamrisha?
wacha tusome Yohana 3:16.
Haya, 3:16. Tuone nani aliamrisha kwa Biblia. Kwa Qur'ani Mungu. Haya, kwa Biblia.
Aya 3:16 Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nani huyo anazungumza? Ni Mungu.
Tunataka amri.
Sasa kama amesema asiyemwamini ni amri hiyo, usipoitii
Angalia. Subiri kidogo, subiri. Tunataka amri. Mungu ameamrisha kwamba watu wamkubali Yesu ni mtoto wake. Wapi amri kama hiyo?
na hiyo umesoma ni gani?
Kwani hiyo ni amri? Hiyo ni maneno ya Mungu.
Mwalimu, nani anazungumza?
Yohana,
Kwani kwa hapa kwa sura Tupaka, sura ya ng'ombe, ni ng'ombe inazungumza?
Mungu ndiye anaongea, sio ng'ombe, na usikosee, ni Mungu anayezungumza.
Kama wewe acha kuvaa watu wanasema.
Yohana anasema,
Hapa inasema sasa hapa ukiona Yohana una complain hapa sura Tupaka unaangalia topic ya juu unaanza kubadilisha maneno.
fanya hivi, fanya hivi, angalia, angalia ndugu yangu, sitaki kuingia katika malumbano isiyokuwa na faida.
Mwalimu, unajua hapa
Nyosha swali ama unaleta swali lingine.
sasa mi
Nyosha swali lako vizuri, haueleweki.
mwalimu, kwa Biblia sawa, kwa Biblia Wakristo wameamrishwa
Nini?
Yesu tumuite mwana wa Mungu.
Andiko gani?
Nishakusomea
Hebu rudia, mpe huyo, mpe huyo. Huyu anajua amri ni nini. Hiyo siyo amri, hiyo ni taarifa. Wewe hujui amri na taarifa ni nini. Hiyo ni habari tu, mwandishi anaandika maneno yake.
Amri inakuja kwa njia mbili, kwa kuamrisha fanya kitu ama usifanye. Hiyo ndiyo amri. Ukisikia amri ni fanya kitu hii. Mfano nikikwambia nenda, hiyo ni amri na kuamrisha nenda. Nikikwambia kwamba usiende, ni amri na kukataza, bi maana kwamba mtu mmoja anamwamrisha wa pili. Lazima kuwe na watu wawili ambao wanazungumza. Kuna mzungumzaji ambaye anatoa amri na kuna yule anayeamrishwa. Hebu soma hiyo tuone kama pale kuna mzungumzaji na kuna yule anaamrishwa.
Usimlaumu, huenda Kiswahili si kidomo chake.
Ile ni habari, usituletee mambo ya habari unasema ni amri.
Hii ni Kiswahili huenda hajaipata.
Soma.
Inasema mwalimu, kwa maana jinsi hii.
Ndio. Sasa angalia habari tunaelezewa hapa, amri iko wapi? Jameni, kuna amri hapa? Wanaoelewa Kiswahili kuna amri?
Hapa ni story ya Biblia.
Hii ni story, ni taarifa. Swali na kuuliza, wapi Mungu ameamrisha kwamba huyu Yesu ni mtoto wangu, mumuiteni mtoto wangu? Wapi Mungu ameamrisha? Mpe
Mwalimu, amri lazima kuna, for example niambie nenda huko, nisipoenda kuna consequences, ndio? Sasa hapa si kuna anasema asiyemwamini. Hiyo sasa imeingia kama amri.
ndugu yangu, angalia, angalia, umekuja kutupotezea wakati ama ni nini?
Asiyemwamini atapotea. Hiyo ni amri kwa hapo pa. Sawa, wacha irudie hiyo 16.
Nakwambia hivi, umekuja kupotezea wakati, hairudiwi.
Wacha arudie hiyo 16.
Umekuja kutupotezea wakati.
Sawa, wacha kama hiyo imekaa ngumu, wacha tuachane nayo.
Wewe unatutolea taarifa unasema ni amri. Usipotezee muda tafadhali.
Mwalimu, ile kitu
Uliza swali ambalo la msingi. Kama Mungu ameamrisha kwamba Yesu ni mwanangu, lazima kuna aya Mungu anasema muiteni Yesu mwanangu, kama vile kwa Qur'ani tulipoamrisha malaika msujudieni, msujudieni. Hiyo ni amri. Kwa hiyo kama Yesu Mungu ameamrisha kwamba watu wamuite mwanake, atasema muiteni mwanangu, hiyo ni amri. Lakini natuletea habari za Yohana. Yohana mwenyewe ana elimu, mtu mjinga, hakusoma, ndio natuletea habari zake.
hiyo ndivyo najificha na kitabu hapo.
Wewe acha mchezo, leta amri, hauna sema hauna.
Hiyo ndio ni swali nilikuwa nayo, kama imeleta shida hapo.
Basi hakuna shida imeleta, haujui kuuliza swali na hakuna mahali Mungu ameamrisha kwamba Yesu ni mwanake, hakuna. Tafadhali usipotezee muda.
Mwalimu,
Hakuna andiko Mungu amesema muiteni Yesu mwanangu. Tafadhali usipotezee muda.
si tumesha soma hapo.
Hiyo mshasoma mashauri yako. Kwani maandiko ngapi nasema Yesu mwana wa Mungu na ni maandiko watu wamejiandikia? Sisi tuna shida.
Yaani kwa Biblia, Korani sio mtu ameandika. Wewe mwalimu, haiwezi kuwa hapa bila mtu. Hata hii wino ni watu wametengeneza.
Waislamu huyu tumfanyaje huyu?
Mwalimu, unajua tukiongelea wacha kuingiza ati ni watu hizi vitabu zote zimeandikwa na watu ambao Mungu ametumia.
Unamuelewa? Subiri. Ronald, kanisani huwezi ukapewa mic namna tunavyokupa. Kwa hiyo tusikupe uje tupotezee muda.
Sawa, aje. Mwalimu, unajua unaposema kitabu imeandikwa na watu na Korani ni kwani ni yewe na
Subiri kidogo. Subiri, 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 subiri. Mimi unaniona hapa, nina kazi yangu.
sawa.
Sijaacha kazi kuja kubishana na wewe mambo ya kijinga. Maneno unayotoa wewe sio amri. Wewe elewa Kiswahili. Sisi ni Waswahili tunajua hiyo si amri. Turudie mara ngapi?
Mwalimu,
Wewe unataka kulazimisha kitu hakipo.
for example, mtu angalia.
Fanya hivi. Fanya hivi. Mpe huyu mic. Una swali.
Kuna msaidizi wake hapa naona, Die Hard.
Nani huyo?
Hebu kuja.
Haya, wewe msaidizi aketi.
Na kiti hapa baba.
Msaidizi aketi. Unataka tulete malumbano bure kwa kitu hakina maana.
Huyo ndo kabisa sumbua.
Haya. Hey, mzee. Taratibu sana. Taratibu eh. Subiri kidogo, taratibu. Siwe na mbio. Siwe na mbio. Takupa mic, muda huko wa kutosha. Kwa hiyo nenda taratibu. Haya. Hebu mpatie sasa mic. Habari gani?
Ni salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Isaac.
Ndio.
Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Asante. Mimi naitwa Abbas, Muislamu.
Wewe Muislamu. Sasa shida yako iko wapi?
Akaona Waislamu, tuangalia. Tafadhalini pale. Songeni hivi. Unajua mkifanya hivyo uwanja utakuwa ndogo size hizi. Ama kama mtu anataka kuangalia Unaruka upande huu, lakini pale tafadhali teremkeni chini tu kabisa. Maana mkifanya hivyo mtazuia walioko hapa, mwisho pale uwanja utafika hapo. Haya, nimeona umeketi pale haraka haraka, sio?
Toa hoja, shida yako gani mwalimu?
Mimi sina hoja, nimeona umeketi nikasema labda unataka kutetea mada hii
Ile inasemaje?
kwamba Mungu ametoa amri watu wamuite Yesu mwanake.
Amri. Sasa wewe unanishangaza sana bwana. Mwalimu, mara mingi, sio mara ya kwanza ama kwa hii mada peke yake. Nimeona hii ni kama desturi ya walimu ya Waislamu wanasema kwamba ati Mungu wazai. Ni ukweli
Angoja kidogo. Ni kweli tunasema Mungu hazai. Iko hivi, malumbano ilikuwa nimeenda katika Qur'ani, Mungu anasema msujudie Adam, tukasema hii ni amri Mungu ametoa. Ikaja sasa huyu anasema Mungu akitoa amri sharti ifuatwe. Yeye imani yake Yesu ni mtoto wa Mungu. Akatoa andiko ya Yohana 3:16 kwamba eti watu waamini Yesu ni Mungu, lakini andiko hiyo sio amri. Nikamwambia maadamu kwa Qur'ani ni amri, nataka amri ndani ya kitabu cha Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, mahali Mungu ametoa amri kwamba watu waamini kama Yesu ni mtoto wake. Kuna andiko kama hilo?
mwalimu?
Ndio
Mimi naweza kusema hivi,
kusema hivi.
hizi mada tunafanya hapa, kitu ya kwanza tuheshimu Mungu. Kitu ya pili tujue Waislamu na Wakristo kama wanaabudu Mungu moja kulingana na vile vitabu zinasema ama hapana.
Tunamheshimu sana. Ndio.
Sasa mimi nataka kusawasisha kidogo hivi, wakati tunasoma hizi vitabu hata kama mimi sijasoma ama nimesoma, tuwe tunasema Biblia imesema, Korani imesema.
Subiri sasa.
La, ngoja nimalize.
Ngoja kidogo.
Ngoja nimalize my friend.
Subiri, subiri, subiri.
Ngoja. Kwa sababu gani?
Subiri.
Kwa sababu gani?
Sikuruhusu.
Ngoja kidogo.
Angalia ndugu yangu, sikuruhusu.
Ngoja nimalize.
Haya, maliza.
Kwa sababu gani? Hizi vitabu wewe hukuzaliwa nayo na mimi sikuzaliwa nayo. Tumepata hizi vitabu duniani na tumeambiwa tuifate. Kama wewe umeambiwa uifuate Korani, si ni ukweli? Na mimi nimeambiwa nifuate Biblia.
Asante. Wapi? Subiri ndugu yangu.
Sasa ile kitu ile tunapata kufuatilia hapa, kama Biblia imesema
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndugu yangu, ndugu yangu.
ngoja kwanza kidogo.
Ndugu yangu.
Kama Biblia imeandikwa sawa, tusianze kusema ati huyu ni Yohana aliandika, ati huyo ni maswahaba ndio wamesema.
Ndugu yangu, subiri kidogo. Mimi nakukataza kwa jambo moja. Wewe sasa, yani nimefikiri huyu ndio anakuja kuokoa jahazi, lakini sasa huyu ni mgonjwa hata kuliko aliyetangulia.
Taabani wa
Wewe ukisema kwamba tumeambiwa tusome Biblia, hakuna andiko kama hilo. Ukisema kwamba tuseme kwamba Biblia ndiyo imesema, bi maana kwamba wewe kwa ufupi unahepa swali langu kwamba hakuna mahali Mungu amesema, ameamrisha watu wamkubali Yesu kama mwanake. Ndio kwa ufupi, kwa sababu
Kulingana na wewe mwalimu, Mungu hana mwana zai, sio?
ngoja
Hazai.
sio swali na hiyo sio point.
Wewe tuwatawasiji, shida yako ni kwamba Mungu hazai, sababu hakuna Biblia inasema Mungu anasema ati Yesu ni mwanae.
Hiyo sio shida yangu. Shida yangu angalia, shida yangu si hiyo. Shida yangu ni hivi, Waislamu tunasema Yesu si mtoto wa Mungu. Huyu aliyeketi akasema kwamba Mungu ameamrisha watu waamini Yesu ni mwanaye. Shida yangu wapi aya Mungu ameamrisha watu waamini kama Yesu ni mwanaye? Hiyo tu ndio shida yangu. Hii mambo ingine wacha. Unayotoa hauna, sema kwa ufupi tu, si aibu, sema tu sina, naenda kupiga research alafu kesho nitaleta. Mimi nitakubalia. Unayo?
Aya Siwezi kutofautiana na ndugu yangu mwenye alikuwa hapa. Kitabu imeandikwa wazi kwa Yohana 3:16.
Haya basi, haya kwa wewe patiana hapo, tushakuelewa.
Hakuna kile kitabu inasema irudiwe basi hiyo maandiko uelewe, labda kuelewa ndio uelewe.
Kwa ufupi, asante, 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 asante.
Yohana 3:16.
Mpe, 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 mpe. Kwa ufupi ni hivi, hakuna aya inayosema Mungu kaamrisha watu wamwite Yesu mwanaye. Rudia 3:16. Hilo ni andiko la Yohana, na Yohana ndiye kaandika, sio Mungu kasema. Ni Yohana ndiye kasema, si Mungu wala si Yesu. Hakuna katika Biblia mahali Yesu ameamrisha watu niiteni mwana wa Mungu. Hamna andiko kama hiyo. Hamna andiko ndani ya Biblia mahali Mungu ameamrisha watu waamini kwamba Yesu ni mwanaye. Maandiko hayo mawili hamna. Lakini maandiko ambayo Yohana na waandishi wameandika ya kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, yashajaa kwa Biblia, hatuna shida. Wale ni wanadamu wanasema. Na Yesu alisemaje? Soma 3:16 halafu tusikie vile Yesu amesema kuhusu mambo hayo. Twende.
Aya mwalimu inasema 3:16 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu, ndiyo, twende.
Mwalimu inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii, unaona, huyo anaripotia Mungu, si Mungu anasema. Mungu kama ni yeye angesema hivi, kwa maana jinsi hii niliupenda. Sijui mnanielewa? Mshanielewa? Niliupenda, manake si yeye mzungumzaji. Niliupenda ulimwengu. Twende.
Inasema mwalimu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili.
Ndiyo. Ndiyo. Subiri. Subiri taratibu. Hata akamtoa mwanawe. Ina maana si Mungu mzungumzaji. Mzungumzaji Yohana. Kama ni Mungu angasema hata nikamtoa mwanangu. Tuko pamoja?
Tuko pamoja pamoja.
Tuko pamoja eh? Hata nikamtoa mwanangu. Twende.
Hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Bali kwa hiyo hii ni reported speech ya Yohana, anamzungumzia Mungu. Swali, maneno kama haya Mungu anakubali? Maneno kama haya Yesu anakubali? Yesu anasema maneno kama hayo sitaki. 5:31 Yohana hiyo hiyo maneno ya Yesu. Twende.
Mwalimu, wacha tumsomee kwa Yohana yenyewe ili apate kusikia, hatutoi kwengine.
Ndio. Hapo hapo tu. Ndio.
Inasema mwalimu, mimi nikijishuhudia mwenyewe
Yesu anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe. Twende.
ushuhuda wangu si kweli.
Kwanza full stop. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anasema nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Bimaana kwamba hata Yesu aje duniani aseme kwamba mimi ni mwana wa Mungu, maneno hayo si kweli. Tuko pamoja? Hata Yesu, wacha Yohana, Yesu mwenyewe aje duniani aseme kwamba mimi ni mwana wa Mungu, maneno hayo si kweli. Sasa anasema mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Twende.
Inasema mwalimu, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli.
Ndio ushuhuda wangu. Twende.
Yuko mwingine anayenishuhudia, naye nami najua ya kuwa ushuhuda wake
Ushuhuda wake ni kweli.
inasema nami najua ya kuwa ushuhuda wake anayenishuhudia ni kweli.
Anasema yuko mwingine anayenishuhudia.
Mwalimu,
Bimaana kwamba mbona umepeana mic na mimi nafundisha? Mwalimu wangu pale, wewe unani let down. Nishakwambia zaidi ya mara 100.
Huyu ako na mkono kaa spaki, amechukua tu haraka.
Wacha leo iwe mwisho. Wacha iwe mwisho. Anasema iko mwingine anamshuhudia. Mnamjua ni nani? Allah, Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba Mungu akimshuhudia yeye Yesu, Ndio maneno yale yatakuwa kweli, lakini yeye akisema si kweli mpaka Mungu aseme. Sasa Mungu akisema ndio hayo maneno yatakuwa kweli. Ndiyo maana nikauliza, wapi Mungu ameamrisha watu wamwamini Yesu kama mtoto wake? Haijapatikana. Tuendelee mwalimu na andiko.
Na mwalimu, ninasema mwalimu, niendelee na ile andiko la Yohana.
Ninyi. Naam. Alafu kijana hapo, naomba hapa tafadhalini, nyinyi watatu tu, nendeni kule ama upande huu.
Kijana wa mwisho nilimleta ile mpatie maisha.
Nani? Haya. Twende.
Inasema mwalimu,
Ninyi
inasema ninyi mlimtuma watu,
mlituma watu kwa nani?
ninyi mlituma watu kwa Yohana,
Ninyi mlituma watu kwa Yohana. Yeye anasema kwamba Yohana ndiye amesema maneno hayo. Yesu anasema ninyi mlituma watu kwa Yohana. Sawa?
naye akashuhudia kweli.
Yeye alishuhudia kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu kwa ushahidi wa Yohana 17:17. Bimaana kwamba Yohana alishuhudia maneno ya Mungu. Twende.
Inasema 17:17 Yohana.
Sijakwambia usome 17:17. Endelea na ile andiko.
Inasema mwalimu,
Ndio.
lakini mimi sipokei ushuhuda kwa wanadamu.
Lakini mimi nini? Yesu anasema sipokei ushuhuda wa wanadamu, sipokei maneno ya wanadamu, sipokei ushuhuda wa wanadamu. Sasa Yohana ni mwanadamu. Yohana akisema kitu, Yesu anasema hiyo wachana nayo, iskada, haifai, haitakikani. Kwa hiyo na maneno ya Yesu ya Yohana uliyotutolea Yesu mwenyewe hataki. Sasa sisi Eastleigh Waislamu ndio tuchukue? Yesu anasema mimi sitaki maneno ya Yohana, na alikuwa na yeye. Halafu Ronald anatuletea maneno ya Yohana ati Eastleigh tuchukue. Kweli tuko tayari? Hatuko tayari. Hiyo haingii katika akili. Hiyo tushamaliza. Kwa hiyo hakuna mahali Mungu amesema Yesu ameamrisha kwamba Yesu ni mwanake. Hamna mahali Yesu amesema mimi ni mwana wa Mungu. Maneno hayo yaeleweke vizuri. Tushamaliza kazi.
Hii swali inachoma watu bana.
Haya, nataka ule wa mwisho alafu mpatie aliyeingia saa hii. Ndugu yangu, habari gani?
Ni salama sana.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Daudi.
Naam.
Msemaji unasema unafuatilia.
Inama bado kijana mdogo.
Siamue, unaona mwenzako pia alikuja tu kama wewe na ameamua. Wewe mbona unabaki pale bado kwa mataa? Amua Muislamu.
Sio mbaya, lakini
Lakini
kuna swali nataka nikuulize.
nataka kuniuliza swali.
Ndio.
Hebu uliza swali hilo.
Mimi si ndio manager nimesimamia.
Wakati wote nashuhudia ibada, nasikia mafunzo.
Hakuna.
Mafunzo.
Na kuna vitu tatu nimesikia ukiongea.
Ndio.
Kitu cha kwanza, kuna kitu na nikitembea najaribu kujiuliza, ni ulisema hapa juzi, sisi Wakristo tunaamini Yesu.
Sawa.
Na there is a time nilisikia ukisema ule alisalibishwa haikuwa Yesu.
Ndio.
Sasa yenye unaongea ukisema Yesu alifanya hii, Yesu alifanya, kama ile alisalibishwa hakuwa Yesu, alikuwa nani? Na hii sisi tunafuata huyu Yesu, huyu tunafuata ni nani?
Okay. Asante.
Alikuwa nani? Juu Yesu ni kama alichukuliwa na mwenyewe wakatoa mwingine, mwenye alipeana mimi sijui, elimu yangu ni kidogo.
Sasa.
Cha pili, sasa hii nimesikia ukisema Yohana haikuwa na elimu yoyote, hakuna kitu anajua. Na saa hii hii kitabu ya Yohana ndio naona kama umezidi kusoma. Mara Yohana alisema, Yohana alisema, Yohana alifunza, Yohana alisoma. Sasa hebu nifunze hapo.
Asante. Kwanza tunakuja kwa Yesu, ndio utakuja kwa Yohana. Nataka uelewe kitu kimoja. Usione kama kuna Yesu wawili. Yesu ni mmoja. Ushanipata vizuri? Yesu, hebu mpatie mic kwanza. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Yesu ni wangapi? Ni mmoja. Ni mmoja. Na huyo Yesu mmoja ndiye ambaye sisi tunazungumzia maneno yake. Shanipata vizuri?
Na ile mlikuwa nasema alibadilishwa akasulubishwa haikuwa yeye, ni nani?
Asubiri kidogo, ndo naenda hapo, siende mbio mbio.
Ndio.
Kwa hiyo mafundisho ambayo nasema ni ya Yesu, ni ya Yesu yule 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 tu. Shanipata vizuri?
Naam.
Isipokuwa tu kuna jambo moja ambalo tunakataa, na ili jambo lilitokea wakati wa mwisho.
Ndio.
Hiyo ni inaitwa ile part ya mwisho, the last part, alipokuwa anataka kupaa. Sawa?
Ndio.
Katika hiyo part ndiyo tunakataa kwamba huyu ambaye alisulubiwa ni mwingine na si Yesu mwana wa Mariamu. Shanipata vizuri?
Ndio.
Lakini Yesu ni mmoja, mafundisho yake ni moja, na hayo ambayo tunafundisha ni katika baadhi tu ya mafundisho yake. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa hayakuandikwa pale. Kwa hiyo si kwamba ati nikisema Yesu amesema ati ni Yesu tofauti. Ni yule yule tu. Lakini sasa wakati anataka kupaa, dakika ya mwisho Mungu alimchukua, halafu mwingine ndiyo akawekwa pahali pake akasulubiwa ule. Shanipata vizuri?
Ndio.
Pili, ukauliza maneno ya Yohana kwamba mimi nasema Yohana hana elimu. Si mimi, ni maandiko yanasema hivyo. Mpatie huyo 4:13 Matendo.
Haya,
Si mimi, wale usinionee. 4:13 Matendo.
4:13 Matendo, mwalimu, inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana,
Ndio. Basi hebu taje taratibu wasikie. Walipoona ujasiri wa Petro 1 na Yohana 2.
basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Na Yohana,
na kuwajua kuwa ni watu wasio na ilmu.
mpe huyo. Ni mimi nimesema ama ni maandiko?
Maandiko.
Inasema Yohana hana nini?
Elimu.
Hana elimu. Kwa hiyo si mimi, usinione. Sasa Yohana akisema kitu kwa nafsi yake, maneno hayo si kweli, sababu hana elimu. Shampata vizuri?
Kwa hivyo wenye alikuwa itakana ilikuwa kuwa na elimu.
Taratibu tu na kupeleka polepole, sawa eh?
Naam. Ndio.
Katika Biblia kuna maneno tatu. Kuna maneno ngapi?
Tatu.
Tatu. Kuna maneno ya kwanza ni Mungu mwenyewe anazungumza, sawa?
Ndio.
Anatoa amri kama vile alipomtuma Musa, akamwambia Musa, usiue, usiibe. Hiyo si Musa anazungumza, ni nani?
Ndio. Yesu ni Mungu.
Ni Mungu, sawa?
Ndio.
Hiyo ni maneno ya kwanza. Maneno ya pili ni maneno ya manabii. Kuna maneno ambayo manabii wanazungumza kutoka katika vinywa vyao, sawa?
Ndio.
Kama ile niliyotoa katika Yohana 5:31, maneno hayo ni ya Yesu, na Yesu ni nabii wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Ndiyo anasema nyinyi mlituma watu kwa Yohana, lakini mimi sipokei ushuhuda wa wanadamu. Hayo ni maneno ya Yesu, na Yesu ni nabii, na manabii hawazungumze maneno hayo, wanazungumza maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Aina ya tatu sasa ni maneno ya waandishi, kama vile Yohana, kuna maneno amezungumza yeye ambaye si ya Yesu na si ya Mungu, ni yake tu, kama vile Yohana 3:16. Hiyo si ya Mungu, hiyo si ya Yesu, hiyo ni ya Yohana. Sasa maneno kama hayo ndio sisi Waislamu tunakataa, na Yesu mwenyewe ndiye alitufundisha kukataa. Anasema hivi kwamba haki yako ishinde haki ya mwandishi na Farisayo. Yohana ni mwandishi, lazima uwe na akili kuliko Yohana ndio upate uzima wa milele. Lakini Yohana akikushinda akili, wewe unaingia katika moto. Shanpata?
Nakupata.
Kwa hiyo lazima unaangalia. Ndiyo maana tukaletewa barua Bible, Biblia inaitwa Red Letter Bible. Red Letter Bible ilikuwa na kusudi. Ushaona hiyo Biblia?
Ndio.
Unaijua Biblia hiyo imeandikwa kwa rangi ngapi?
Mbili.
Mbili. Rangi gani na gani?
Black and red.
Black and red. Hii black ni maneno ya nani?
Sijui.
Hiyo black ni maneno ya waandishi. Hiyo red ni maneno ya Mungu na maneno ya manabii. Sasa ukitaka kujua kama maneno haya ni ya Mungu Ama ya manabii, unaangalia yote wamemark red. Ile ya black ni ya waandishi. Sasa wewe nenda katika Yohana hiyo 3:16 uone kama imeandikwa kwa nyekundu ama imeandikwa kwa nyeusi, alafu mwenyewe utajijazia.
Ngoja nikuulize jambo lingine, nikurudisha nyuma kidogo.
Haya.
Hiyo ya Yohana bado nitakurudisha swali hapo. Kabla Yesu kukua, Yohana alikuwa?
Kabla ya Yesu?
Naam.
Yohana wako wawili. Wewe unazungumzia yupi?
Elimu yangu ni kidogo sasa, sijui Yohana, nilisikia Yohana Wabatizaji, mwenye nilisikia semekana sisi tuamini yeye alibatiza Yesu.
Kwa hiyo unajua tu Yohana Mbatizaji.
Elimu yangu imenifikia hapo.
Asante, afadhali unakubali. Yohana wako wawili. Kuna Yohana Mbatizaji na kuna Yohana mwandishi ambaye ameandika hiyo kitabu Injili ya Yohana.
Naam.
Sawa?
Naam.
Wako wangapi?
Wawili.
Kwa hiyo huyu tunamzungumzia katika 3:16 sio Yohana Mbatizaji. Huyo ni Yohana mwandishi.
Nimeridhika na hiyo.
Usharidhika eh?
Na kuuliza ingine nitakurudisha nyuma tu kidogo Tena.
Tena. Wewe hutaki twende mbele?
Nataka nielewe.
Si hata gari kirudi reverse inaika gari gia mbele inaenda.
Basi wacha niache hiyo, tuende mbele.
Onda tuende na reverse mpaka wapi?
Sawa.
Mpaka Nakuru.
Nimekubali. Swali langu ni hii. Kuna siku nilisimama hapo kusikia ukisema wewe Abbas ati hii majadiliano ni kama msale mnarozana.
Ni nini?
Msale.
Mishale, mimi nikazungumza maneno hayo?
Yaani ni kama msale, yani hii mfunzo ni kama msale mnarozana kama ni kupigana.
Sija hata maneno kama haya yuko katika kinywa changu, hata yuko katika fikira yangu.
Ama ndio pengine kuelewa kwangu ndio ilikuwa
Usielewe, yani tamka nilivyotamka. Usiseme ni kama mishale, naweza zungumza maneno kama hayo. Usiwekelee maneno ambayo ni vibaya, ni makosa.
Naam.
Hapa watu wananisikiliza ni wengi.
Ama mimi ndio juu venye ulikuwa naongea sasa ulikuwa nafunza. Sasa tuseme kama ni mimi, sema mimi nikitaka kuingia sasa, ilikuwa na msale kurukia Mkristo ndio akuja asilimu, ama Mkristo arusie Muislamu msale ndio akuja nini aende kanisani. Pengine mimi nilielewa vibaya.
Kwa hiyo nafikiri labda si mimi, nafikiri aliyezungumza maneno haya alikuwa Sheikh Salim. Manake hapa ni hivi kwamba nikufundishe dini yangu, ukiona ni mzuri unafuata, sawa? Wewe ufundishe yako, watu wakiona ni mzuri wanafanyaje? Wanafuata. Ni majadiliano tu hivyo. Patie mic. Sawa? Majadiliano kama hayo ndio mimi nakupea chance. Wakati mimi na wewe tunazungumza, kuna watu wanatusikiliza wanapata faida. Kuna mtu akiona ukweli wangu anakuwa Muislamu. Kama saa hii umeona kuna mtu amekuwa Muislamu. Haya.
Mwalimu, leta beti. Hiyo shati nyekundu kwanza piga mambo ya
Haya. Ushanipata vizuri Daudi? Hebu patie mic. Daudi. Umenipata vizuri?
Nimekupata.
Na wewe ukiongea vizuri watu wakuona ni mzuri, unataka kufungua kanisa basi wakufuate tu. Sawa eh?
Sawa.
Uko swali lingine?
Nimefikia hapo.
Sasa usilimu basi.
Kusilimu sio kwenda kama kwenda kwa soko.
Oh.
Unajua unaweza silimu sasa kesho uteremke chini tena.
Ni kweli. Ni kweli.
Inafaa u take time kama unajadiliana na moyo wako. Juu ukiingia unaingia kuabudu Mungu wako.
Okay. Kwa hiyo bado
Sio uingie kesho tena utoke ama pengine nini.
Asante. Kwa hiyo bado unajadiliana na moyo.
Na yote najadiliana na moyo. Sio mtu kuniforce, inafaa mimi mwenyewe ndio niende nikishajadiliana na moyo wangu.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli kabisa. Hiyo sipingi.
Naam.
Hiyo nimekubali. Wacha kuna faida tunakusilimisha hapa tena kesho unakutana na Daudi huko hataki kuona Uislamu.
Naam. Ndio.
Hiyo ni kweli. Wewe fikiria, ukiona sawa basi uko free. Haya, patia rafiki yangu na nyekundu hapo. Ndugu yangu, habari gani?
Nzuri. Wewe tukuite nani?
Naitwa Francis.
Francis. Dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Naona umeketi pale, ulikuwa na swali?
Sina swali. Ninataka kujibu swali ambalo mliuliza kwanza. Mliuliza kama kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Uko na jibu?
Yes.
Sikuuliza hivyo. Nataka unielewe. Niliuliza hivi, wapi Mungu ameamrisha watu wamwamini Yesu kama mwanaye?
Na hilo ndilo nataka sasa kujibu.
Wewe uko na mahali Mungu ameamrisha hivyo?
Niko nayo.
Haya, tuache tukusubiri. Huyu umesema unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Francis amesema ako na jibu mahali Mungu ameamrisha wanadamu wamwamini.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.